Bana, kutoka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimekutana na rafiki yangu hapa shabiki wa Yanga kindakindaki, lakini ni mshabiki wa Fiston Mayele, na leo golikipa wa Yanga Djigui Diarra amerejea kutoka AFCON, lakini ameonekana kufurahishwa na kuna muda alikuwa anazungumza naye, jamani bubu, lakini ameweza kuzungumza na golikipa kwa lugha za ishara na akawa amefurahi sana, anamwambia unatakiwa uje uwanjani. Inakuwaje bwana, mbona umefurahi sana kumuona golikipa wenu leo amerudi, umemwambia unatakiwa uje uwanjani kudaka? Ndio. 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 Lakini hata golikipa ambaye amekuwepo pale, kwa maana Msheli alikuwa anadaka, mbona Msheli alikuwa anadaka? Sasa kwa nini unasema kurejea kwake kwamba yeye anatakiwa aje? Msheli ana shida gani golikipa ambaye alikuwepo anadaka Msheli? Unamkubali Mayele? Wewe unabaki hapo. Mtazamaji anasema hapa anamzungumzia Djigui Diarra kwamba yupo hapo juu, maanake yupo VIP amekaa hapo, alikuwa anasalimiana naye, alikuwa anaongea naye. Tumzungumzie rafiki yako Fiston Mayele, unamzungumziaje? Lazima awe mfungaji bora, hakuna mpinzani. Bana, huyo ni shabiki wa Young Africans ambaye akieleza kwamba katika ligi kuu soka Tanzania bara mpaka kufikia sasa hakuna mchezaji ambaye anamkubali au steka anayemkubali kama Fiston Mayele. Anakuambia Fiston Mayele katika magoli anayofunga ndio mchezaji ambaye amefunga magoli mazuri na ataiwezesha Yanga kuchukua ubingwa kwa msimu huu. Ukimtazama nyuma amevaa hapo jezi ya Fiston Mayele. Hiyo ni kuonyesha namna gani ambavyo jinsi anamkubali. Sasa anamaliza, anatakiwa umalize na staili yake. Twende pale tushangilie ile. Mayele ashangilia, maliza nayo anapopiga. Aga. Aga. Bwana football bwana, kutoka katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe na jikukuta upopo. Aga.